Pili wa robo fainali dhidi ya Rivers United. Tuna matokeo ya goli 2 mkononi, lakini tumetamka kwamba bado shughuli haijafanyaje. Yaani hii kauli naomba ieleweke vizuri. Sio kwamba yani hatutambui au hatuheshimu kile ambacho tumekivuna ugenini. Sisi Young Africans wote tuko proud kwamba timu yetu imekwenda away, imepambana, tumepata matokeo mazuri ugenini. Ukiangalia kwenye hii weekend hii Champions League na Confederation, walioshinda ugenini Sheikh hawafiki hata watatu. Kwa maana yake tunajivunia timu yetu imekwenda kushinda away, sio jambo dogo. Na hii niwaambie wanachama na mashabiki wa Young Africans, jivunieni, mna timu ambayo imekwenda away na imepata goli 2 kwenye robo finali. Robo finali. Sio goli 2 kwenye hatua za awali, goli 2 kwenye robo finali away. Lazima tuwe proud Young Africans kwamba tayari tuna kitu cha kusema alhamdulillah, tumepata matokeo mazuri ugenini. Ile alhamdulillah sasa inatupeleka kwa nguvu kubwa kwenye mchezo wa nyumbani, kwa sababu ni mchezo ambao umeshikilia historia ya klabu yetu. Mimi kwa umri wangu sijawahi kuiona Yanga ikicheza nusu finali ya Afrika. Mimi kwa umri wangu. Pengine wenzangu nyie milioni midogo, lakini umri umeenda, mshaikuwa. Lakini mimi kwa umri wangu na umri wangu sijawahi kushuhudia Yanga ikicheza. Kwa mimi mwenyewe na kimuhemue cha kuwepo kwenye hiyo usiku wa kihistoria. Yaani nina hiyo shauku, Mwenyezi Mungu kila nikilala nikiamka, Mwenyezi Mungu niepushe na maradhi, nipe afya njema, Jumapili niamke nikiwa mwenye afya, niwepo kwenye historia. Hivi utajisikiaje wewe? Maana hiyo si ndio wazee wa baadaye. Yaani kina Mzee Mpili ndio foundation hii. Hii ndio future ya Mzee Mpili sisi. Utajisikiaje baadaye mwaka 2050 huko wajukuu zako wanakuambia bana, mwaka 2023 Yanga ilichezaga nusu finali bana ya Afrika. Ile mechi ya nyumbani walimalizia, wewe ulikuwa wapi ile? Oh, mimi nilikuwa mpigi majoe huko. Nafuatilia sijui nini. Yaani mjukuu wako atakuona wewe ni shabiki wa ajabu. Sema atakuweza kukuambia, lakini moyoni vijana wanaokuja na wao atakuona mtu wa ajabu. Kwa nini wewe timu yako ilikuwa inakwenda kuqualify nusu finali, jambo ambalo halijawahi kutokea? Wewe unajifungia kwa ujugu kule eti kwenye TV ndio tunaona vizuri. Unaona vizuri vipi? Shekhe, tunataka tukutane Yanga wote Benjamin Mkapa Jumapili. Yanga wote. Ule uwanja ni mdogo. Watu 60,000 kwa ukubwa wa Yanga, ule uwanja ni mdogo. Tunataka tuijaze Benjamin Mkapa hadi kwenye ngazi mule. Watu wakae mule. Ikishindikana kwenye bomba kule juu kule. Yanga waning'inie kule. Kwa sababu ni siku ya kihistoria. Ni siku ambayo wewe unakwenda kuandika historia, nilikuwa hai na afya njema, timu yangu inakata tiketi ya kwenda hatua ya nusu finali. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Young Africans, fursa imekuja mbele yetu, tupo hai na tuna afya, tuendelee kuomba ili jambo mpaka siku ya Jumapili. Tusikubali hii fursa ikatupita. Na nimetoka kuambia asubuhi mashabiki wa Yanga, sisi tunachokitafuta sasa hivi, yani tunakaa tunasikia story hapa Al Ahly sijui masaa 24 tiketi katangaza zimeisha. Tumesikia hawa ndugu zetu wengine marafiki zetu hawa Wydad wametangaza tiketi saa 4 baada ya kutangaza tiketi zimefanyaje? Zimeisha. Unajua Wydad hawa tuna urafiki nao eh? Rafiki nao Yanga sisi na Wydad kuna namna tuna, kwa sababu tulipofikia kule ni wape exclusive. Tulipofikia kule Nigeria wakati tumetoka Lagos tunakwenda Uyo. Unajua sisi mji wa mchezo ulikuwa unaitwa Uyo State. Hii experience hamwezi kuipata sana, Nasibu peke yake anayo. Unaitwa Uyo State. Uyo State ndio uwanja ulikuwa pale. Lakini sisi Yanga tulichukua kempu yetu kukaa Akwa State. Yaani kwa mfano mechi ipigwe Kinondoni, alafu sisi Yanga twende wapi? Wewe Temeke, Masaki vipi? Wewe vipi? Yaani hapo jimbo tofauti tumehama, si ndio maana yake? Kule tulipoenda kule Akwa State kule, hoteli ambayo tulifikia sisi ndio hoteli ambayo bingwa mtetezi wa Afrika Wydad Casablanca alikaa pale wakati anakwenda kucheza na Rivers. Kwa hiyo timu mbili tu Nigeria zimeweka historia ya kukaa pale. Bingwa mtetezi na nani? Similar. Unaelewa? Kuna vitu vinashabihiana similar. Wydad Yanga, Wydad Yanga. Sasa ndugu zanguni, nimewambia mashabiki wa Yanga, mahala pekee mnaweza mkatuma ujumbe wenu Afrika, matukio kama haya.
Mechi ya kwenda nusu fainali tunataka kufikia Jumamosi, mzigo wote huo umekata. Tiketi zimeisha zote. Ila sisi tu post kwamba bana Yanga siku moja kabla ya mechi nao tiketi zimefanyaje? Kwa maana mashabiki wa tunaotaka kukutana nao nusu fainali huko inshallah, kama sio ni Afrika Kusini, sio ni wapi, una maana kwa Mkapa kumbe hakufai. Maana unajua tuweni wa kweli, unajua ukiwa unataka kucheza na mtu afu unaambiwa tiketi masaa 4 zimeisha. Unajua kwa namna moja hivi au nyingine unaweza kuwa unaongea tu ufurahishe watu, lakini unajua kabisa kama unaelewa, msi mnaelewa, yaani ukiambiwa na mnapoenda huko saa 4 tiketi zimeisha, watu wasema tiketi wanawasubiri nyie. Unaweza kuwa na ujasiri wa kutoka mbele, mpata mic hivi na nini ukaongea ongea, lakini ukishakaa mwenyewe sasa, Mwenyezi Mungu niepushe na haya yanayokwenda kutokea. Kwa hiyo kuna namna nzuri ya kumotivate wachezaji wetu, kumotivate viongozi wenu kwenye hii mechi. Na namna nzuri ya shabiki kumotivate ni kununua tiketi mapema. Yaani wewe tiketi Jumamosi zilikuwa zimeisha, mimi nawaambia hata ule engineer Hersi akifika kule kambini ataongea akiwa anatetemeka. Sababu jambo la kwanza, mashabiki wa Yanga tiketi wamezimaliza siku moja kabla ya mchezo. Wanasubiri mbungi tu. Ina maana akifika Afrika atawaambia wachezaji, bwana, tumecheza michezo mingi Afrika, huu mchezo tofauti kabisa. Hawa watu wanaitaka nusu fainali. Kwa hiyo motivation ya shabiki kwa mchezaji, matukio kama hayo. Sisikiwa hawa Waarabu wanacheza mechi huko. Unajua Mwarabu anaweza akaja kwenye nchi yako akacheza mpira ukamwona mbovu. Akifika kwake ni timu tofauti kabisa. Maana yake motivation anayoipata nyuma ya mashabiki. Unajua si wote wa mpira hapa. Tukizungumzia timu za Kiarabu cha kwao tunasemaje? Mashabiki wao bwana. Mashabiki wao bwana ndio kitu hicho kinazungumzwa. Kwa nini sisi mashabiki wao sio mashabiki wetu? Yaani kwa nini sisi wakiwa wanakuja kwetu wasema bwana mashabiki wao wao. Tiketi washamaliza. Wanamzuka huu lazima na sisi mashabiki wetu wachukue hiyo kama sehemu ya kutengeneza na wao rekodi zao. Shabiki wa Young Africa ukiwa una raha. Juzi umeona CAF umetupost CAF pale. Watu wamesikia raha bwana, bado imepostiwa na CAF. Sasa inabidi mablog makubwa, ma TV makubwa duniani yanapost mashabiki wa Yanga, mnakaa mnajiona hapa bwana, mashabiki bora wa mpira Afrika labda kwenye top 10 mpo na nyie. Bwana nyuki wa njano wamo. Si ndio bwana? Hapa naonyesha kwa mifano. Wydad wana watu wanaitwa Atlas. Walichukua wale mashabiki bora duniani. Unajua duniani shehe. Mifano hii mimi mnachukua kama reference mlikuwa mnazungumza. Best fans in the world yuko mwaka gani sijui, walitoka Wydad Casablanca. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.